Jina langu naitwa Daktari Salvio Samuel Wikes. Mimi ni mganga mkuu wa halmashauri ya Mkinga. Kwa niaba ya wataalamu wenzangu, kamati ya wataalamu kwa maana ya CMT, nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuendelea kuwepo kwa maadhimisho kama haya ya Nane Nane ambayo sisi kama halmashauri ya Mkinga kwa mara ya kwanza tulianza kushiriki mwaka 2010, lakini kila miaka inavyozidi kwenda tumekuwa tukiona maboresho ya maonyesho haya, kwanza kwetu sisi kama halmashauri, lakini pili na kwa wananchi wetu ambao hususan watu wanaotoka Mkinga na pengine na Tanga kwa ujumla. Kama ambavyo tumeona leo, tumetembelea sisi kama kamati ya wataalamu tukiongozwa na katibu tawala wa wilaya na mkurugenzi wetu mtendaji, tumetembelea leo kwenye eneo la Nane Nane ambalo lipo katika viwanja vya Nane Nane hapa Morogoro. Kubwa ambalo limetuleta hapa kuona kazi ambayo imekuwa ikifanywa na idara yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa muda wa zaidi ya nafikiri miezi miwili walikuwa wanafanya maandalizi. Kwa hiyo kwanza tuanze na kusifu kazi kubwa ambayo imefanyika hapa. Ukiangalia idara yenyewe ilivyo, sekta zote zilizopo ndani yake au vitengo vyote vilivyopo ndani yake ni kama vimeguswa. Tumeanza ndani kwa kuona wajasiriamali wanaotoka Mkinga ambao wameanza kutuonyesha na yale mazao ya bahari. Tunajua saizi dunia tunayokwenda inazungumzia uchumi wa bluu. Pale ndani tumeona mwani, pale ndani tumeona mazao yanayotokana na mwani, lakini pale ndani pia tumeona mazao yanayotokana na sekta ya kilimo kwa maana ya korosho, tumeona mkonge. Tunamsikia kila siku Mheshimiwa Waziri Mkuu anazungumzia namna gani nchi yetu inataka kuingia kwa kiasi kikubwa kwenye kilimo cha mkonge, na sisi kama Mkinga tumechukua fursa hiyo, halmashauri yetu kwa kushirikiana na wadau wetu wako pale ndani ambao wanatuonyesha namna ambavyo mkonge unalimwa, unachakatwa na kwenda kuzalisha mazao ya mkonge. Lakini pia tumeona kwenye eneo la zao la korosho, sisi kama Mkinga kwetu ni moja ya wilaya ambazo tunazalisha zao la korosho. Lakini pamoja na kwamba bado tuko katika hatua za awali, sisi kama kamati ya wataalamu kupitia idara yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi tunaungana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha tunazalisha miche bora na kuwapatia wananchi ili waendelee kuzalisha korosho. Na pale ndani tumeona korosho zetu ambazo ni korosho bora, zipo zilizokaangwa na zipo ambazo zimeandaliwa bila kukaangwa. Na sote tunafahamu korosho ni moja ya vitu ambavyo vinatuingizia fedha za kigeni nchini kwetu. Lakini pia pale ndani tumeona bidhaa nyingine ikiwemo vifaa vya urembo ambavyo ukivitizama mwanzo wake vinatokana na mazao ya kilimo. Tumeona pale pana majamvi, tumeona kuna makawa, tumeona kuna vile vipepeo kwa ajili ya kujipepea. Yote kwa yote ni bidhaa zinazotokana na kilimo. Lakini ukija kuna hili eneo la nje ambalo tumetembea, tumeanza na eneo la kuna mradi ambao umehusisha sekta mbili, ufugaji na uvuvi. Kwa maana tumeona kuna uzalishaji mzuri wa kuku pale. Kwa hiyo mtu hapa tu, lengo kubwa la idara linataka kuwaambia wananchi unaweza kuwa na eneo dogo lakini uka maximize profit. Kwa maana ya katika eneo lile dogo ukajenga banda la uzalishaji wa kuku, lakini mbolea ile inayotokana na kuku ukaipeleka kwenye bwawa ambalo mle ndani na mazao ambayo yanatumika kuwalisha samaki. Kwa hiyo ile mbolea inaenda kuboresha ile mimea iliyoko kwenye bwawa la samaki na samaki wakakua bila changamoto yoyote. Tumeona sato pale, eneo dogo tu linatuonyesha kuna sato zaidi ya vifaranga 100 tumeona pale, ambao kwa hatua ambayo saizi wanafikia hawako mbali mpaka watakaribia wataanza kuvuliwa. Kwa hiyo unaweza kuona imehusisha sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na uvuvi. Lakini swala la uvuvi wote tunajua kama mwanzo nilivyosema ni eneo ambalo serikali inawekeza sana saizi kwenye uchumi wa bluu. Inazungumzia uvuvi ambao ni wa asili wa kwenye maziwa na bahari, lakini inazungumzia na uvuvi ule ambao unatokana na Samaki wa kuzalisha kwa maana wa kupandwa, tunatengeneza mabwawa alafu tunatia vifaranga wa samaki, baadaye tunauza. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kumwongezea kipato mwananchi wa kawaida, na tumeona mfano wa lile banda lililowekwa pale, ni banda la kawaida, lakini pia tumeona eneo pia la ufugaji, ufugaji wa mbuzi wale aina ya Somali. Wale mbuzi ni wakubwa sana, wana kilo nyingi, ni tofauti na mbuzi tuliozoea kuwaona. Kwa hiyo wananchi walioko Morogoro na maeneo mengine wanaweza kututembelea Mkinga kuja kuona namna gani unaweza kuzalisha wale mbuzi wakubwa wenye kilo nyingi, lakini pia ikawa ni sehemu ya kujiongezea kipato. Lakini pia tumetembelea maeneo ya sekta ya kilimo. Sasa kilimo kama kilimo, kwa maana tumeona vipando mbalimbali. Ukitazama hii eneo letu la Mkinga, mtu wa kawaida akitizama anaweza asielewe, lakini ukija wataalamu wanakuonyesha kwamba hapa tuna vipando vya mazao mbalimbali, yako ya mboga mboga, yako ya mahindi, alizeti, ndizi, lakini upande mwingine yako mazao yale yale ambayo yamepandwa pasi kufuata utaratibu. Sasa utaona ule upande mwingine unatuonyesha kwamba unaweza kuwa na ardhi yako ndogo nyumbani ukawa unasema unafanya kilimo, unatumia nguvu kubwa na usipate faida. Lakini hapa wenzetu wataalamu wetu wa kilimo halmashauri ya Mkinga wameonyesha ni namna gani unaweza kutumia eneo dogo ukafanya uzalishaji na ukapata mboga, ukapata mboga na jamii yake yote, aina zote za mboga, na ukatumia katika kujiongezea kipato. Sote tunajua mboga ukienda sokoni utauza, utaongeza kipato cha familia. Lakini tumeona kuna mazao ya matunda hapa, kuna machungwa, kuna ndizi ambazo unaziona kabisa ndizi zimebeba vizuri, zimeshiba kiasi ambacho zikikomaa zikipelekwa sokoni zinaweza kuwa zinauzika kwa bei nzuri. Yote kwa yote, lazima tusifu jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ameona umuhimu wa haya maonyesho. Na la mwisho kabisa, naomba nimshukuru sana mkurugenzi wetu mtendaji, kwa sababu sio kawaida, hatujazoea kuona kamati ya wataalamu wote wa halmashauri wakaletwa Morogoro kwa ajili ya kuja kuona, kwa sababu sio tumeona tu maeneo yetu, tumetembelea na mabanda ya halmashauri nyingine, ili tutakavyorudi Mkinga tuje kushauriana na wenzetu, nini tumeona kwa wenzetu, nini tuboreshe, ili miaka inayokuja fanye vizuri zaidi. CHAGUA VIONGOZI BORA KWA MAENDELEO ENDELEVU YA KILIMO, MIFUGO NA UVUVI 2025.